None of these disease upon thee.
Which I have brought upon the Egyptians, for I am the Lord that healeth thee.
Aha, thy God. Asante sana. Ilikuwa gani? Deuteronomy 28:15, eh? Hebu soma 28:15. Inasema
Lakini itakuwa usipotaka kusikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake nikuagizavyo hivi leo, ndipo zitakapokuja laana hizi zote za kukupata.
Kwa Kiingereza inasema
But it shall come to pass,
but it shall come to pass
if thou wilt not hearken unto the voice of the Lord,
if thou will not hearken unto the voice of the Lord.
observe to do all his commandments
Number one, to observe to do all his commandments
and his statutes which I command thee,
and his statutes which I command thee,
that all these curses shall come
that all these curses shall come upon thee and overtake thee.
upon thee and overtake thee.
Surely. Why are we sick today? Why are we sick today? Kwa nini sisi ni wagonjwa ama why are we sick today? Number one, tumekataa. Tumesema hivyo. To hearken nini? To hearken kusikia nini? The commandments of God and the what? And the statutes. That is why we are sick today. Kwa sababu ukisoma Exodus 15:26 inasema ya kwamba I will put none of these diseases upon thee which I have brought upon the Egyptians, for I am the Lord that healeth thee. Sasa sababu ambayo ugonjwa inakuja kwa sababu tumekataa kutii sheria ya nani? Ya Mungu. Sasa tuko na health loss and also the moral loss. The moral loss ni 10 command. Then we have the health laws. Unazijua? They are 8. Number one, huh? Vile zinafuatana kutoka juu. Number one, God's plan. Tutumie God's plan. Huh? Yeah. Mnazijua? Tumia New Start basi. Nutrition, exercise, sunlight, water, fresh air, New Start ama air. Acronyms ndio tunatumia. N nini? Nutrition, exercise, water, sunshine, temperance, air, rest, and trust in God. Those are the 8 laws of what? Health, ambayo tukizingatia then hatutakuwa na ugonjwa wa Misri. Sasa sababu ambazo watu wamekuwa wagonjwa, watu wana suffer from ulcers, cancer, high blood pressure, diabetes, gani tena? Asthma, ha? Ni kwa sababu tumefanya nini? Tumekataa kutii sheria za Mungu. Hiyo ndio maana Mungu anasema ya kwamba mkikataa kushika sheria zako ama zangu, then I'll bring these diseases upon thee. Imeeleweka? Haya, nataka tuangalie tu moja kati ya hizo madaktari, hizo daktari nane. Nataka kuangalia water kwa dakika chache tu. Water ama maji. Wangapi wamesuffer what we call headache? Kuumwa kwa kichwa inasababishwa na nini? Kutokunywa maji ama dehydration. Sasa wewe ukisikia headache unakimbia wapi? Pharmacy kununua nini? Headaches ama sono moja mara moja ama action. Hiyo unapoteza wakati. Haleluya. Sasa maji ni muhimu sana katika mwili wa binadamu.
Functions of water in the body. Number one, assimilation. Ni nini hiyo? Assimilation kwa mwili inaitwa assimilation. Ingine inaitwa digestion. Hiyo ni nini sasa? Kusiaga chakula unahitaji water. Number three, eh? Regulation of temperature. Eh? Ingine ni irritability, vile unatembea inahitaji nini? Inahitaji maji. Usipokunywa maji mzuri ama ya kutosha, then utakuwa na shida hata ya kutembea, arthritis. Kwa hivyo daktari, water ni muhimu katika maisha ya binadamu. Sasa sources of water tunaipata wapi? Sources of drinking water. Mvua. Aha. We have normal drinking water, si ndivyo? Boiled drinking water. Then ya pili kutoka kwa plant based ama chakula. Watermelon, gani tena? Pineapple, pawpaw, oranges. Hizo tu ni wa. So we have only two sources of water. The normal drinking water na kutoka kwa chakula, that is plant based diet. Haleluya. Haya, tusonge kidogo. Kuna vile unaweza tumia chakula zingine lakini zinatoa maji kutoka kwa mwili. Kama chakula gani? Alcohol. Wale ambao wanapenda kukunywa alcohol, Pombe ya kunywa kwa bar ama kwa wagema ama ni mgema si ndivyo? For the body to absorb hiyo alcohol inahitaji maji sana. Lakini wengi wetu hatutumii pombe, lakini tunatengeneza nini? Pombe katika mwili. Kivipi? Tunapotumia chakula chenye inatengeneza pombe katika mwili. Kama gani? Tunapotumia chakula chochote ambayo iko na yeast. Unajua yeast? Kwa Kiswahili ni nini? Ni yeast tu. Tunapotumia chakula yenye imetengenezwa na yeast kama mkate, mandazi, aha, ama any fermented food, chakula yenye inaga ama iko na chachu, ndio hiyo yeast, utatengeneza pombe katika mwili. Wale ambao walikuwa wameenda shule kitambo wakafanya chemistry ama kemia, si ndivyo? Ukichukua carbohydrate uongeze yeast, end product ni nini? Unatengeneza alcohol na nini tena? Carbon dioxide, then minus energy. Inafaa tukule ili tupate nguvu, na tunapokula na nguvu inatoka, sasa hiyo sio chakula. Sasa tunapotumia hizo vyakula unatoa maji kutoka kwa mwili. Haya, tunapotumia vitu kama soft drinks, soda, gani tena? Afya, gani tena? Ni afya kweli? Hiyo kitu si hata si afya. Ni kifo. Tuko na Minute Maid. Hata hiyo sijaona inakaa namna gani. Sasa tunapotumia hizo vitu zinatoa nini? Maji kutoka kwa wangapi wamekunywa Coca-Cola mpaka hiyo kiu imeenda? Ha? Ha? Ile baridi, mpatie hiyo Coca-Cola baridi niwe nayo kiu. Utakunywa ngapi ili hiyo ili kiu uende? Hakuna. Na hiyo kiu haitaenda. Sasa hiyo Coca-Cola inatoa maji kutoka kwa mwili. Sasa obey your thirst. Hakuna kitu kama hiyo. Hiyo tu maandishi. Sasa usipo tumia ama usipokunywa maji ya kutosha katika mwili utakuwa na shida mingi sana. Juu the body must compensate for the lack of water. Itafaa.
Namna gani? Itatoa maji kutoka kwa akili, brain, itatoa maji kutoka kwa kidney, kutoka kwa joints, kutoka kwa lungs na wapi tena? Now, ikitoa maji kutoka kwa brain utakuwa na low memory ama memory loss, unasahau sahau tu. Hiyo ni kukosa maji. Ikitoa maji kutoka kwa kidney utakuwa na kidney stone. Ikitoa maji kutoka kwa liver utakuwa na liver cirrhosis. Ikitoa maji kutoka kwa joints utakuwa na arthritis. Sasa wengi wanasuffer sana ama wanaumia kwa sababu ya kukosa kukunywa tu maji. Sasa mimi nasema ya kwamba kabla sijakufunza jinsi ya kukula, lazima nikufunze jinsi ya kukunywa maji. Haleluya. Wangapi wananipata? Sawa. Utajuaje ya kwamba ama unahitaji maji kiasi gani kwa siku? Unajua? Utachukua, you take your weight in kgs, you divide by a constant which is 7. Kwa mfano, uko na kilo ngapi, Edward? 78 divide by 7. Karibu 11 12. Sasa unapoamka asubuhi hadi utakapoenda kulala, lazima umekunywa 12 glasses. Unakunywa hiyo? Haya, sasa hapo ndio shida. Utakuwa na shida sana. Ukifika 40, 45 hivyo utakuwa na shida. Sasa lazima ujifunze kukunywa maji. Your weight divided by 7. Chukua tu yako, divide and then utapata. Now, jinsi ya kukunywa water ama kukunywa maji. Unapoamka asubuhi, you take two warm glasses of water. Two warm glasses of water. Alafu unakunywa nini? Unangoja breakfast. Si ni hivyo? Between breakfast and lunch unakunywa tu maji. Sasa pengine ulikuwa umechukua hiyo breakfast ngapi? Saa 2. Sasa kuanzia saa 2 mpaka saa 7 utakuwa unakunywa tu alafu una time 1 hour before lunch, hiyo ndio maji ya mwisho. Alafu unangoja 2 hours after eating. Kwa nini tungoje 2 hours? Normal digestion inachukua 2 hours. Ukikula chakula mzuri, plant based diet, lakini ukikula nyama inachukua 72 hours ndani ya tumbo. Itakuwa imeferment, alafu italeta shida, si ndivyo? Now 2 hours after lunch, then mpaka ukule saa ni maji. Ukipiga hiyo hesabu utakuwa umekunywa maji ya kutosha kwa mwili. Ubaya wetu ya kwamba tunangoja ili tushikwe na kiu ndio tunakunywa Wangapi wako na hiyo tabia? Mbaya sana. Usingoje brain yako to ask for you water. Unaposikia kiu na kwa the brain is dehydrated. Anasema, "Bwana, unipe maji, unipe maji." So don't wait for the brain to kingoja itakuwa imeleta shida, si ndivyo? Aya, ya mwisho, kukula na kukunywa. Wangapi wako na hiyo tabia? Unameza kama tano hivi alafu una escort na maji. Mko na hiyo tabia? Ama unamaliza kukula hivi na unakunywa maji. Hiyo ni hatari sana. Kwa nini? Number one, it will delay what we call the digestion. Lazima mwili itoe hiyo maji kwanza ndio digestion ianze. When it is mixed with the, yani itakuwa kama nini? Mashine haitakuwa inasiaga vizuri. So hiyo ndio tunasema 1 hour before the meal ndio utakunywa.
Kunywa na hiyo unakula na unakunywa itakuwa inaleta shida. Alafu ilikuwa wapi? Kukunywa na kukula. Alafu italeta shida kama heartburn, eh? Heartburn ita result into ulcers. Ulcers it result to what? Asthma na chest condition na kadhalika. Sasa many of us suffer of diseases because of our ignorance, ama tumekosa knowledge. Ama knowledge ni nini? Maarifa. Hosea 4:6, si ndivyo? My people are perishing because of lack of knowledge. As I conclude, kunywa maji moto, hiyo ni maji ama ni warm. Unakula na unakunywa maji warm, hiyo hapana. Wewe kunywa tu maji ya kutosha between your breakfast and lunch, na utahitaji hiyo maji. Ita inhibit the what? The digestion. Alafu ya mwisho, tujaribu kukula mapema. Unapokula late kitu kama saa 4, ama saa 4:30 ama saa 3:30, hiyo chakula itaganda kwa mwili. Shida mingi. Sasa tujifunze hivi. No, kwenda huko kwa hospitali, kazi yako ni kuleta tu pesa, leta tu pesa, na hautapona. Una ulcers na mtu anakuambia enda ukunywe maziwa. Maziwa hawezi tibu ulcers. Lazima tubadilishe mienendo. Tusome cha Ministry of Healing. Ministry of Healing, page 127, paragraph 1. Unapotamatisha Ministry of Healing inasema 127 paragraph 1. Ministry of Healing inasema
Let physician
restorative power is not in what? In drugs, but in nature. What is disease? Disease is an effort of nature to free the system from condition of the loss of health. Hiyo inaleta ugonjwa. Na watu hawataki kuamini ya kwamba chakula chenye limeleta nini? Imeleta shida. If you disobey any of the 8 laws nimesema hapo, utashikwa na ugonjwa. Endelea. In case of sickness, number 1, the cause should be what?
should be ascertained. Ascertained.
Hiyo ni kwa Kiswahili tunasema utafute nini?
Chanzo.
Chanzo cha hiyo ugonjwa. That is the first step unaposhikwa na ugonjwa. La pili,
Unhealthful conditions should be changed.
hiyo ni nini sasa kwa Kiswahili? Mazingira mbaya.
Badilisha.
Ha? Ama ukiwa unaishi katika
Mazingira mbaya
lazima ibadilishwe.
ibadilishwe.
Wrong habits corrected.
Wrong habits corrected.
Then nature is to be assisted in her effort to expel impurities and to reestablish right conditions in the system.
Asante sana, utaenda usome peke yako. So unaposhikwa na ugonjwa, kitu cha kwanza sio kukimbilia hospitalini. Lazima utafute chanzo cha hiyo shida. Usipotafuta utakuwa unarudia tu hiyo makosa. Unaenda kwa hospitali, wanakupea dawa, unaleta vitu zingine. So lazima utafute chanzo cha hiyo shida. Unapokuwa na maumivu ya kichwa, angalia, nimekunywa maji ya kutosha? Kama sijakunywa, enda huku, enda huku. Mungu aubariki. Oh.
Sasa hiyo inamaanisha kuwa unapokuwa mgonjwa, sasa ugonjwa ni rafiki yetu, inakuonyesha eti kuna mahali ambapo ulienda vibaya.
Ugonjwa ni rafiki yetu. Inatuambia ya kwamba bwana, wewe ulikuwa hii sheria namba 6 ndio ulikuwa umeharibu, lakini tuna Are fighting our friend using drugs.
Umeharibu.
Nakwambia bwana, umefanya makosa hapa and you are fighting. Sasa nakwambia kwamba bwana, kufa kivyako. So is our friend to tell us that we have disobeyed the law. The law.
Na swali.
Swali.
Kuna for example unafanya training. Let me use myself as an example. Ukiwa college unaambiwa una walk 50 kilometers. Naona kutembea hiyo 50 kilometers unatembea, unaenda na unarudi, na unapata ukitembea hapa kuna binti ambao hamruhusiwi kunywa maji for endurance, na sasa hii unasikia kiu na unaambiwa utakunywa maji ukirudi. Hapo itakuwa namna gani?
Sasa tunaongea katika normal room temperature. Karibu. Normal room, hakuna hizo strict whatever, strict training. Tunaongea juu ya normal room temperature.
Oh.
Vile tuko hivi sasa normal room temperature.
Oh, sio uitishwi na mwili kwamba unataka maji. Wewe unakunywa tu maji.
Unakunywa tu maji.
Leave alone training.
Trainings hizo ni extreme cases. Sasa vile umekaa hapo unakuwa unakunywa tu kidogo kidogo kidogo.
Nisaidiwe na maji.
Mungu awabariki. Tunaomba.
Nilikuwa nasema hata wakati huo wa training, the body is asking for water na wewe ndio umekataa.
Oh.
Na
Sasa unahisi kiu na unainyima. Ni mwili once, but wewe ndio umekataa. Because of instructions.
Before ujaanza training unakunywa.
So
Before you join the team unakuwa umeku.
Umekunywa.
Okay. Aha.
Na hapa kuna ingine swali, example, mimi hupenda cheza mpira.
Aha.
Although na wanakuambia ukicheza mpira na tumbo inafura maji, huwezi cheza. Because unajipata unakuwa mzito, maybe kukimbia.
Aha.
Na hata coaches anakuambia usikunywe. Sasa nini inaweza kusaidia ili ni jasho ndio inatoka. Unaona hiyo ukikimbia ni maji ndio inatoka kwa mwili. Sasa nini inakusaidia ili usipoteze hiyo maji sana?
Ndio uende ucheze mpira, kuna mpangilio. For example, kama anacheza mpira, sema saa 8 tutaenda kucheza mpira, si ni kweli? So unakunywa maji mingi mapema.
Mapema.
Na kando kwanza ya kukunywa, mcheza mpira mwanzo inatakikana ukule kuanzia 2 kg and above, maana hadi 5 kg ukula, maana ili uwe fit. Na klabu hiyo ukisajiliwa na hizo klabu kubwa lazima wakupime hapo. Usipomaliza hiyo, wao wanajua uko mgonjwa. Na sheria ya afya inakwambia inabidi ukadirie. Na mcheza mpira kila after 1 hour lazima awe na kakitu ambako anafanya nini, anakula. Sasa inaweza tusaidia aje tunapokutana na huyo mtu anapenda hiyo kitu na utamwambia acha kucheza mpira.
Aya, tuende kwa andiko sasa. Hapa tunaongea na andiko. Unasema ngwe na tunasema andiko. Wakorintho wa kwanza 10:31 inasema nini?
Wakorintho wa kwanza.
10:31.
10:31 inasema
10:31 inasema, whether therefore ye eat or drink or whatsoever ye do, do all to the glory of God.
whether therefore ye eat or drink or whatsoever ye do, Do all to the glory of God. Umeipata hapo? Whatsoever you do. Sasa tutakuja tuangalie hii mpira yako ama kucheza yako. Is it to the glory of God sasa? Ama itakuwa inakuumiza?
Mimi nimepigia example Because mi saizi inacheza tu part ya mazoezi.
Oh, sio wewe. Ya mazoezi.
Ya, na inacheza mara moja, maybe hata kwa mwezi naweza cheza mara moja kulingana na vyenye niko, lakini unaweza pata kuna mwingine mwenye anaitaka ni kazi, sio? Na hauwezi mwambia aache. Lakini unapoangalia ama kwa sisi wa Adventista, unajua tunajua thamani ya afya. Kuna wengine hawajui thamani ya afya. Na ukiangalia huyu mtu unaweza taka kesho nimuone akifikia uzee, lakini hiyo lifestyle yake venye unaona huyu mtu kwa hii njia hawezi fikia hapo. Sasa lazima umsaidie. Maybe anaweza kuwa ni mtu mwenye anaamini Bible ama haiamini. Because anapenda hiyo kitu yenye anafanya.
Aha. Sasa hapo tutaongea daktari namba temperance. Hii namba ngapi? Temperance.
That kiasi, that which is good, chenye itakusaidia katika mwili unaweka
Kiasi.
Kwa kiasi.
lakini chenye ambayo itakuumiza mwili unaachana nayo. Temperance. Sasa tutakuwa na hiyo wakati, lakini tutajifunza. Sawa sawa. Kuna swali? Tumemaliza. Tuende kwa kipindi kingine. Najua mambo ya afya tukianza kuongea mpaka saa 6. Si ndio? Haya. Madam Levi atatuongoza kwa maombi. Tusimame.
Tuombe. Baba Mtakatifu, Muumba wa mbingu na nchi, Mfalme wa wafalme, twaja mbele zako tukisema ni asante, maana umeweza kuwa nasi mwana wa Mungu. Tangia kipindi kilipoanza hadi saa hizi kimefika tamati. Tunaendelea na vipindi vingine, tualika uwepo wako uweze kuwa nasi, maana unatuambia katika Biblia panapokutana wawili ama watatu ni kwa ajili ya neno lako, u pamoja nao. Asante ni kwa ajili ya hii siku, mema yako yazidi kutendeka, tutoke hapa na mibaraka tele katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
85 ngoja mwenye Mungu. Ni nyumbani. Twende.
Salama tumepita safari ni nyumbani, tumwende Mwokozi atubariki sasa. Siku hiyo ya raha, siku bora ya juma, siku hiyo ya raha, siku bora ya juma. Utupe nuru leo toka hazina yako, ondoa dhambi zetu, tupokee na pendo. Mikono ya pumzika, tuishi ndani yako. Mikono ya pumzika, tuishi ndani yako. Twakusanyika hapa, tusifu jina lako, ukaribie kwetu, tupe neema Bwana. Utamu tusikize, wa raha ya milele. Utamu tusikize, wa raha ya milele. Injili yako leo ishike wenye dhambi, itupe nguvu nyingi, iponye wenye shida. Mioyo yetu shangaza, vyakula utulishe. Mioyo yetu shangaza, vyakula utulishe.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath with goodness.
I'm going to take you through the lesson. And before we start, I'm going to request Madam Susan to pray with us.
Tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, tumekushukuru tena kwa kuwa umekuwa mwema kwetu. Tunapoendelea kujifunza wakati huu, tunajiweka mikononi mwako, utufunze, uongee nasi tukiwa na mabadiliko yanayotakikana kwa wakati wa mwisho. Uwe nasi tunapoanza mpaka tumalize, kwa sababu tumeomba kwa jina la Yesu mkombozi wetu.
Amen.
Asante sana. So today's lesson is lesson 4, and again our topic is how to study the Bible. How to study the Bible. And we have got our memory verse from the book of 2 Timothy chapter 2 verse 15. 2 Timothy chapter 2 verse 15.
It says, "Study to shew thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth."
Thank you. Then we've been given the suggested reading from the book of The Great Controversy, page 593 to 602. So I'll go straight to the introduction of the lesson. The last great delusion is soon to open before us. Antichrist is to perform his marvelous works in our sight. So closely will the counterfeit resemble the true that it will be impossible to distinguish between them except by the Holy Scriptures. By their testimony, every statement and every miracle must be tested. That's Great Controversy, page 593. So we have got questions and where we're going to review our answers from. So I'm going to read the first question. What example has been left to us by the early followers of Jesus? When you read the book of Acts chapter 18 verse 24.
It says, "And a certain Jew named Apollos, born at Alexandria, an eloquent man and mighty in the scriptures, came to Ephesus."
Kindly pardon the verse.
It says, "And a certain Jew named Apollos, born at Alexandria, an eloquent man and mighty in the scriptures, came to Ephesus."
Thank you. So, what example has been left to us by the early followers of Jesus? When we review the book of Acts chapter 18 verse 24.
Bible students. They are studying the Bible. They used to study the scriptures according to that Apollos, mighty in Was mighty in the scriptures.
The scriptures.
And we need to study the Bible. So we have got the pamphlet. So Beryl, Sister Beryl, are going to read for us the note. Come on. Sorry. Elvis, read for us the note in the scripture, in the pamphlet.
We all need and must have pure religion, not borrowed from one another, but from Christ Jesus, the source of all heavenly grace. Then we are to honor God by looking to God, trusting in God, and keeping the truth in the heart pure and undefiled, having that faith that works by love and purifies the soul. The truth, when practiced, is a guide. Christ is truth. We must yield to Him who alone in truth, and who alone can give to be troubled heart assurance and peace.
Yeah. Any addition onto the first question? Any addition? Tuko sawa, tuendelee? So we should always practice the truth because Christ is the truth. And when we practice the truth, it will be our guide. We'll walk onto the truth as also Christ did walk onto the truth. So I'm going to read the second question. How often are we to study the scriptures?
Ni mara ngapi tunafaa tukiwa tunasoma maandiko katika Biblia? Acts chapter 17 verse 11.
Let's see.
Acts 17:11.
These were more noble than those in Thessalonica, in that they received the word with all readiness of mind and searched the scriptures daily, whether those things were so.
Yes, so how often are we to study the scriptures?
Kila siku.
Kila siku.
Kila siku. Yes, now Sister Betty read for us.
No. It is of little advantage to skim over the surface of the scriptures. If we will understand fully the words of Christ, thought must be brought into the searching of the scriptures. We should open the scriptures with great reverence and not in a slothful, lazy manner. The word of Christ is spirit and life to the receiver. Therefore, Luke page 368.
Yes. Tusifungue tu Biblia ni kama tunasoma storybook, novel, and tusifungue tu kimchezo mchezo. When we are reading the Bible, remember the Holy Spirit is guiding us onto what you are going to read. Sindio? Yes. Any addition up to there or any subtraction, Betty?
Hapa inasema eti tunaposoma Biblia, mawazo yetu yote yanafaa kuwa katika Biblia ambayo tunasoma. Na hatufai kupita juu juu, yaani tunafaa kuangalia ndani kwa undani sana.
Soma na kuelewa.
Tusiangalie kama picha. Asante. Then
Sasa hiyo ndio hatari ya kutumia Biblia yenye iko kwa simu. Sijasema ni mbaya, lakini imagine unasoma alafu umepata message ya WhatsApp.
Message
Utafanya hivi? Usome kwanza ndio urudi kwa Biblia.
Una scroll umalize hiyo.
Eh?
Important message has just landed.
Just landed.
You have to look at it. The distraction.
There's a lot of distraction. So tujifunze kuwa na hard copy itatusaidia kusoma Biblia. Hizi ni za emergency tu. Tuzoee.
asante. Nadhani tunaendelea kwa usambamba, si ndio? Then number 3, how are we to study the scriptures? Ni jinsi gani tunavyopaswa
Soma maandiko.
kusoma maandiko? Asante. Kitabu cha Isaiah 28 verse 10.
It says, "For precept must be upon precept, precept upon precept, line upon line, line upon line, here a little and there a little."
Laini kwa laini, si ndio? Tukiangalia kwa undani.
Hiyo kuna maana gani sasa? Precept upon precept, line upon line, a little here, a little there. Kwa mfano Wakolosai 2:16. Watu wa Kolosai 2:16 wanachukua hiyo. So lazima tuende kwa proof text, proof what? Proof texting, eh? Ama proof reading. Si nini? Sasa unaangalia hii sabato yenye Paulo alikuwa anaongea juu yake, ni sabato aina gani? Unaenda kwa Leviticus, Deuteronomy, Alafu you build up on.
And
Huwezi form your doctrine using one Bible text.
one
Utakuwa unapotea. So precept upon a little here,
Precept. A little there.
a little there. So the Bible is its own interpreter.
is own interpreter. Na hiyo pia tunaweza apply kwa the spirit of prophecy. Huwezi chukua tu statement moja ya Ellen White alafu you build up your own doctrine. Lazima alikuwa anasema nini, utafute mahali pengine, si hivyo?
Asante. Naenda kusoma your note. The Bible is a divine communication and is a verily a message to the soul, as though a voice from heaven were heard speaking to us. With what awe and reverence and humiliation should we come to the searching of the scriptures, that we may learn of eternal realities? When the spell of Satan is broken, and the Bible convictions of duty, for if we watch unto prayer, they will be inspired by the Spirit of God. Let everyone study the Bible, knowing that the Word of God is as enduring as the eternal throne.
If you come to study of the scriptures in humility, with earnest prayer for guidance, angels of God will open to you its living realities, and if you cherish the precepts of truth, they will be to you as a wall of fire against the temptations, delusions, and enchantments of Satan. That's the Signs of the Times, September 18th, 1893.
Sasa hapo imetuambia kila mtu mpaka asome Biblia.
Soma Biblia.
Everyone, nobody will read for you. Siseme kama Wajaluo walikuwa wanasema kitambo, Raila amesoma constitution, sasa hao wasome. Sio kama hiyo.
Raila akisoma is final.
Yes, baba akisoma hiyo umesoma. Hapa kila mtu, uwe mtoto, mwanamke, mwanaume.
Kila
So you have to search the scriptures for your own. Mpaka wewe mwenyewe usome. And then you get the conviction.
Hata ndio Second Timothy ilikuwa inatuambia ni you study to show thyself approved, a workman that needeth not be ashamed. Ni wewe mwenyewe unafaa kusoma, because when it comes to answering the question, it will be on individual basis.
Mtu anafaa kujua maandiko akiwa na umri gani?
Umri ya kujua maandiko. Vile akili inaanza, vile unaanza tu kuongea tena nafaa ujue. Kama hawa watoto sasa tunafaa wakuwe wameanza kukariri
Andiko
andiko.
Deuteronomy 6.
Deuteronomy 6.
6 ngapi?
I have a question here. Who is Ellen G. White? Because I've heard several people talk about Ellen. Ellen. Who is it, a man or a lady or a group of people? Who are these people? Who is these people?
Utajua. Utajua.
6 4.
Muda si mrefu.
7.
Acha tumalize na hiyo kwanza.
And verse 7, Deuteronomy 6:7 inasema, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo.
Kabisa. Na Timotheo wa pili 3:14.
Inasema, bali wewe ukae katika mambo yale uliyofundishwa na kuhakikishwa, kwa maana unajua ni akina nani ambao ulijifunza kwao, na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. 3:14.
Na unaona hiyo kama inafanya kazi kwetu ama tunasoma tu kwa Biblia? Tusije tukasoma tu hapa kwa hii karatasi na isije ikawa hiyo vile madam anatufundisha iko hivyo. Yaani namna wewe unavyosoma Biblia, umeweka mikakati gani kusoma kwa siku moja? Umeweka muda gani wako wa kusoma Biblia? Ni usiku, ni mchana, ama unasomaga tu Sabato, ama kukiwa na mkutano wa Injili kama vile tuko pale? Umeweka mikakati gani wewe kila siku kusoma Biblia? Watoto wako umewawekea mikakati gani? Sasa ila lazima sasa itusaidie sisi. Hiyo mafundisho ikuwe inatufundisha sisi. Tusije tukaongea tu lakini hatufanyi hiyo, ama namna gani?
Ni kweli. Maybe kwengine kwa nyumba wameweka ratiba, kuna siku yako wewe mtoto wa kufundisha. Sasa yeye pia inabidi ajikakamue atengeneze
Somo lake atakalofundisha kabisa.
somo lake atafundisha nao nyumba.
Ndugu Peter, ulikuwa na swali?
Ndugu yetu alikuwa ameuliza swali Ellen White, anasikia Ellen White sana.
Ni nani? Ni group ya kina nani?
Ni nani? Ni group ya kina nani Ellen White?
Mwanaume ama mwanamke?
Ni mwanaume ama ni mwanamke?
Ni bibi, ni mwanamke. Alikuwa
Mimi naweza sema as we build on the faith, hata kama nikiwa mgeni, as I build on the faith, nikiendelea kukaa katika imani hii, najua vitu mingi sana, hata nitajua Ellen White ni nani, sio kuambiwa, nitajipata tu nimemjua kwa kusoma vitabu tu venye amefunua vitabu. Na wakati ulikuwa tuna sijui kama imefunzwa manabii wa uongo, manabii wa ukweli, kusoma hayo basi utajua Ellen White ni nani. Tunaendelea kusoma na atakuja kujua tu.
Lakini ni nabii. Ni nabii, hakujiita nabii, lakini aliitwa kwa sababu ya kile alichokifanya. Wakati ulipokuwa watu wamechanganyikiwa katika imani, Mungu alijifunua kwake. Sasa unaposoma kile ambacho Mungu alijifunua kwake na ukasoma Biblia, unaona hapo sawa. Kwa hivyo tunamkubali kwa hoja, si kwa sababu ni mwanamke. Maana ndani ya Biblia kuna manabii wengi wanawake. Debora nabii mke, Miriam nabii mke. Kwa hivyo Mungu anachagua manabii hata wanawake, anawapa ujumbe. Sasa yeye kwa wakati wetu huu, wakati wamefika mahali wakachanganyikiwa, Mungu alijifunua kwake. Kwa hivyo yale ambayo ameandika ni ufunuo kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo kama ni haya ya Biblia, Mungu anamfunulia, anaieleza, tunaielewa zaidi kutoka kwake akiwa kama nabii. Sasa utakapokuwa unaendelea katika imani, utakuja kuelewa hoja zake ni kwa nini zinakubalika. Kwa mfano, hiyo mwili wako vile iko, yeye hajasoma hata yako na degree, lakini hata akili hiyo yako kabisa anajua. Kuna hata madaktari wale ambao wamesoma wana madigrii, wanashindwa huyu mtu alikuwa na degree ngapi na hakuwa amesoma. Mungu alimfunulia hata mwili wako vile uko unahitajika ule nini, ni nini ambacho utakula uharibu mwili wako. Yaani ana ujumbe wa afya na wa kiroho bado.
Amen.
Sawa, tuendelee kidogo. Question 4. How important is the study of the scriptures? When you look into the book of 2 Timothy chapter 3 verse 16 and verse 17.
Timotheo wa pili 3:16 inasema,
Basi ya Mungu
kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwathibitisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa apate kutenda kila tendo jema.
unafaa kuwaadibisha.
Nitasoma note alafu yule ambaye ako na cha kuongeza atatuongezea. The first place in our thoughts and affections should be given to the book of books, for it contains knowledge that we need above all other. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. That when you look the book of Proverbs chapter 9 and 10, verse 10. Let us seek to be thoroughly furnished unto all good works. Let us draw near to God, that his angels may protect and bless us. Thus may we gain the victory over the powers of darkness and finally receive the crown of glory, honor, and immortal life in the kingdom of God. The Signs of the Times, May 19, 1887. Any addition?
Jinsi tulivyosoma katika kitabu cha Timotheo wa pili, sasa swali lilikuwa linauliza ati how important is the study of the scripture.
How important?
Sasa jinsi tulivyosoma tunajua kuwa tukisoma Biblia ndipo tutajua makosa yetu na mahali ambapo tunafaa kurekebisha, kama tulienda
Mm.
so tulienda
Wakati tulibackslide, kupotoka.
Sababu umetoka.
Kinyume na matendo ya Mungu ndipo tutajua tukisoma Ufunuo.
Amen. Eh.
Wacha niongeze kidogo. Kuna baadhi ya andiko katika Biblia watu wengi wamezichukua kama sasa siku hizi nyakati zetu hazifai, na Biblia wanakubali kwamba Biblia ni kitabu ambayo kimesanywa vitabu vingi. Basi ile andiko ambayo inasema kila maneno ya Mungu, hiyo kitabu cha Timotheo wa pili 3:16 linafaa kwa mafundisho, kuonya, kuwabadilisha watu wa Mungu, ni kweli, wawe wamekamilika. Sasa mtu mmoja anaweza sema katika Torati ama vitabu vya kale, Agano la Kale, kuna baadhi za vitabu ambavyo hazitustahili kuegemea sana, unaona. Basi itakuwa hoja ambayo inataka tuongelee, kwa sababu mtu kama huyo itabidi kwamba asiamini Biblia, kwa sababu huyo hajasema, huyo katika ile andiko hajasema agano jipya, amesema maneno
Maneno
ya Mungu. So tusiwe watu hata miongoni mwetu, tusiwe kwamba tunasema hii andiko ilikuwa inafikiria watu fulani, si ni kweli? Ilikuwa inaongelea watu fulani. No, andiko lafaa kwetu sisi. Nilikuwa nataka niseme.
Asante.
Allow me also say something. In the book of James, James chapter 3, it also gives us the description of the kind of knowledge. Because here we are saying the benefit of studying the scriptures is to be equipped with the knowledge and wisdom. Which type? Then there is that description. Kuwa na maarifa aina gani? Ile ya kimbinguni ama ya kidunia? Then it says, 3, when we start from verse 13, kuanzia 13 kuendelea mpaka 17. Tutapata kujua ni aina gani ya maarifa tunafaa tuwe nayo even as we study the scriptures. James.
James.
3:13. 3:13.
Yeah, verse 13.
Ni nani aliye na hekima na ufahamu kwenu? Na aonyeshe kazi zake kwa mwenendo wake mzuri katika upole na hekima. 14. Lakini mkiwa na wivu wenye uchungu na ugomvi miongoni mwenu, msijisifu wala msiseme uongo juu ya kweli. Hekima hiyo siyo ile ishukayo kutoka juu, bali ni ya dunia, ya tabia ya kibinadamu na Shetani. Maana hapo palipo wivu na ugomvi, ndipo palipo machafuko na kila tendo baya. Lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi, tena ni amani ya upole, tayari kusikiliza maneno ya watu, imejaa rehema na matunda mema, haina fitina, haina unafiki, na tunda la haki hupandwa katika amani na wale wafanyao amani.
Asante. Question 5. What will be the experience of those who study the scriptures? Romans chapter 15 verse 4.
Warumi 15:4 inasema, kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi, ili kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini.
So what will be the experience of those who study the scriptures? Watakuwa na tumaini. Note inasema, if there was ever a time when a knowledge of the scriptures was more important than at any other, the time is the present. I appeal to old and young, make the Bible your textbook. Here you will find the true standard of character. Here you will learn what is required of you in order to become a child of God. The Signs of the Times, May 19, 1887. Tuambiwa tukifanya Biblia iwe kama kitabu kikuu chetu, tutapata kuwa na ukweli na pia tutapata kujua mengi kumhusu Bwana na kwa watoto wa Mungu.
Hiyo ni kama kusema tuigeuze gazeti yetu. Pia kuna zile vitu tunapenda kama gazeti, sijui magazine. Sasa magazini zetu au gazeti yetu iwe ni Biblia.
Biblia. Swali lingine, to what is the word of God compared? 2 Peter chapter 1 verse 19.
Second Peter
2 Peter 1 verse 19.
inasema katika Kiswahili inasema, nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu.
So, to what is the word of God compared to?
Mwanga.
Mwanga.
Mwanga, mwanga
Dada Kandi, tusomee hiyo note.
No one is left in darkness as to that which God approves or disapproves. In studying the scriptures, we become acquainted with God and are led to understand our relation to Christ, who is the sin bearer, the surety, the substitute for our fallen race. These truths concern our present and eternal interest. The Bible stands the highest among books, and its study invaluable above the study of the literature in giving strength and expansion to the mind. Review and Herald, February 25th, 1896.
Any addition to that? According to the note, yule ambaye ako na cha kuongeza.
Inasema kuwa ati ukiangalia hiyo note inasema kusoma Biblia ni faida na ni muhimu hata kushinda kwenda shuleni. Yaani kusoma Biblia ina faida hata kushinda masomo mengine ya dunia. Na inatupea nguvu na inafanya nini ubongo wetu kuwa na hekima.
hekima.
Asante. Nisifungie mtu nje, nani anataka kuongeza, kuondoa? Tuko pamoja?
Amen.
Sawa. How early in life should a person begin to learn and study the scriptures?
Tulikuwa tumesoma hiyo. Kumbe hata mwalimu alikuwa na hiyo swali na ilikuwa kwa.
Alienda mbele ya gari.
Tulikuwa tumeshasoma Timotheo wa pili 3.
Second Timothy. Na pia tumeambiwa tuangalie kitabu cha Luke chapter 2 verse 40.
Aya, hiyo tutaongezea Luke.
Tuongezea Luke 2:40. Then note inasema, in childhood, youth and manhood, Jesus studied the scriptures. As a little child, he was daily at his mother's knee, taught from the scrolls of the prophets. In his youth, the early morning and evening twilight often found him alone on the mountainside or among the trees of the forest, spending a quiet hour in prayer and in the study of God's word. During his ministry, his intimate acquaintance with the scriptures testified to his diligence in their study. And since he gained knowledge, as we may gain it, his wonderful power, both mental and spiritual, is a testimony to the value of the Bible as a means of education. The Signs of the Times, September 19, 1906. Kwa tuko pamoja, si ndio?
What did Peter hope to accomplish by encouraging people to study the Bible? 2 Peter 3 verse 1 and verse 2.
3:1 na 2 nasema, wapenzi, waraka huu ndio wa pili niwaandikiao ninyi. Katika zote mbili naziamsha nia zenu safi kwa kuwakumbusha, mpate kuyakumbuka yale maneno yaliyonenwa zamani na manabii watakatifu na ile amri ya Bwana na Mwokozi iliyoletwa na mitume wenu.
So what did he accomplish by encouraging people to study the Bible?
Ilikuwa ni kama kuwakumbusha zile vitu alikuwa amewafundisha hapo awali, na pia kuwahimiza kuendelea kujifundisha kwa yote ambao walikuwa wameshapokea.
Elvis, soma note number 8.
The Bible should be a book for study. The precious pearls of truth do not lie upon the surface, to be found by a careless, uninterested reader. Christ knew what was best for us, of whatever age, what he commanded us. Search the scriptures, for in them ye think ye have eternal life, and they are they which testify of me. John 5:39. Jesus, the greatest teacher the world ever knew, would have men and women and children and youth reach the highest standard of excellence of character. He will have them become fully developed mentally, morally, and physically.
Thank you. In addition up to that.
Tunaongea ya kwamba tusiwe careless, eh? An uninterested reader, and then the precious pearls of truth do not lie upon the surface. So we have to dig deep in our study. Sio kupitia tu, lazima usome kwa undani ili uelewe mambo ya Biblia. Na wengine wako na tabia ya anaperuse tu, eh? So we have to search. That is why we are told that study to show thyself what? Approved. To know from that.
And then the study will require time. Unachukua muda wako, si ile tu unataka kuifanya tu ile juu juu, ile tu ya kawaida. So uwe na subira na uchukue muda na ndio uelewe. Sasa hii ili tuelewe, tuchukue muda, si ile imepimwa. Ili ikipimwa watu wajaelewa, lakini muda so it requires more time. Uchukue more time, then we understand what the scripture say. Na tuwe na mabadiliko.
We've read 2 Peter chapter 3 and verse number 2, that he may be mindful of the words which were spoken before by the holy prophets and of the commandments of us the apostles of the Lord and Savior. Peter is telling us that we should be mindful of the words that were spoken by the prophets of old. He's telling us, he's cautioning us that these prophets, they had a message for their time and for our time. And so, every word that they did proclaim, we have to take them seriously. But in contrast, we see our lives today. Most of us are refusing the words of the prophets. If you just go way back, the world refused the message of Noah. When we came to the time of Christ, or before destruction of Jerusalem, when they were taken captives, these people refused the words of the Prophets. And they faced the consequence. And all of them happened to us as examples so that we may learn from them. But we see, we as a people, we are repeating the same mistake.
Mistakes.
The Lord did raise a prophet within our ranks. She had a message, but now our people are refusing the message. And as it happened before, so it will happen again. So let us be very keen on this. And when you see Jerusalem is besieged, flee, flee out to
To the mountain.
the mountains, to Judea, to other places. Like the other time we were saying, trapped in Jerusalem, flee before Titus comes for you. Titus is coming. He's coming to destroy Jerusalem. So let us escape. Let us go away now, because we have refused. Many within our ranks have refused the prophet and her writings and everything. And the wrath of God is almost full. So let us run to our safe house.
Thank you. We're going to the next question. If we study the Word of God, how will we deal with sin? Psalms 119 verse 11.
It says, "Thy word have I hid in mine heart, that I might not sin against thee."
Note, if the Bible had been made the book of study in the schools, what a different showing there would be in society today. It is for our present and our eternal good to inquire at every step, is this the way of the Lord? Since the fall of Adam, it has been the fashion of the world to sin, and it is for our interest to know what sin is. John declares, whosoever committeth sin transgresseth also the law, for sin is the transgression of the law, and ye know that he was manifested to take away our sins, and in him is no sin. That's 1 John 3 verse 4 and 5. The information is plainly given that sin is the transgression of the law. The Youth's Instructor, October 1898. Any addition up to that?
Sasa hapo inatumiza tukisoma Biblia kwa undani na tuelewe, hatufai kutenda dhambi tena. So inabidi sasa tusome na tuelewe na tuweke kwa matendo, sio tu kusoma tu, matendo mpaka tu sasa tubadilike, ndio tujue kweli tunasoma, kama kusoma inatuletea faida. But we are not just going to study, read, then we don't put into practice. We have to practice. And that means we are going to stay away from sin. We are not supposed to sin anymore. Like we have been saying, we should be perfect as our God is also So somebody is studying, mwenye amesoma, usomaji kwako, you should see in what?
Perfect.
In your character. Sasa our character should really change, especially now that the time is almost hapa. Hakuna nafasi tena ya kupoteza nini wakati ama kupoteza muda. Kila kitu umesoma, weka kwa matendo.
Asante.
But if I have a ears, something so if you carry the Bible and you're walking away aside of the road and you meet with the police officer and the police officer asks, do you have any weapon? What will you answer? You carry, okay, Bible, Biblia is a weapon, okay, to deal with Satan, is it? So police officers asking you, do you have any weapon? What will you answer?
Silaha.
Askari anakuuliza wewe uko na silaha, utamjibu aje sina, au utamuuliza ni silaha gani?
Nina silaha ya shetani.
Yeah, that's the answer. Okay, take proceed, my sister.
Okay. What will happen to our mind if we will study the Word of God? Jeremiah chapter 15 verse 16.
Thy words were found, and I did eat them. And thy word was unto me the joy and rejoicing of mine heart. For I am called by thy name, O Lord, God of hosts.
So what is that that will happen to our mind if we will study the Word of God?
Tachangamka.
We rejoice. And not. Those who are conversant with the scriptures will be men and women who exert an elevating influence. In searching for heaven revealed truths, the Spirit of God is brought into close connection with the heart. An understanding of the revealed will of God enlarges the mind, expands, elevates, and endows it with new vigor by bringing its faculties into contact with stupendous truth. No study is better to give energy to the mind, to strengthen the intellect, than the study of the Word of God. No other book is so potent in elevating the thoughts, in giving vigor to the faculties, as is the Bible, which contains the most ennobling truths. If God's Word were studied as it should be, we should see greater breadth of mind, stability of purpose, and nobility of character. That's Bible Echo and Signs of the Times, October 1, 1st, 1892. So, as the text says that, no other book is so potent in elevating the thoughts, in giving vigor to the faculties as is the Bible, which contains the most ennobling truths. And also, no study is better to give energy to the mind, to strengthen the intellect, than the study of the Word of God. So we see how when we study the Word of God, how it is important to our own self. So we should put it into practice in studying the Word of God.
A good example is the prophet Ellen G. White. If you look at her writings and how she puts everything, it is far much, as in you cannot compare it to any person who is a scholar today. That means he depended totally on God's divine power, and through the Holy Spirit, we see the writings that we are studying today. They are very much far better than any other author. Yeah. So that is giving us a challenge that we need to be very humble, we allow the Holy Spirit to guide us in everything that we do. Yes.
The problem we have, tunasoma tu hizi vitu na taenda tu, you don't even do our problem. Hiyo ni kweli. Kusoma Biblia na Spirit of Prophecy, nasemaga Biblia na the Conflict of Ages series, those five books, are they five or six? They are five. Alafu uongeze Testimony to the Church volume 1 to 9. You will be firm above a minister with, okay, a theologian with PhD ama master degree. Ukisimama na unapo present your points, utakuwa above all those people. Bible and the Spirit of Prophecy alone. Sasa I challenge your youths, nyinyi mnasomanga nini? TikTok. Shetani ni mkora sana. He wants to weaken your mind. Ukisoma hizo cheap cheap things, nataka tu kucheka cheka na vitu vingine hata hizi zinakaaje. It will make your mind to be weak. And that one will translate to weak frontal lobe or forehead. So you cannot comprehend difficult things. Ndio maana ukienda kwa hizi kanisa zetu za SDA, chukua Bible of 1 hour, people are complaining. A Bible study of 1 hour. Watu wana complain. Umechukua muda mwingi sana bwana. Chukua 20 minutes because wamezoea vitu cheap cheap in the mind. So nini unaweka kwa akili yako? Take the Bible and the Spirit, utafanya akili yako inakuwa strong. Hata ukiongea, watu wanashangaa huyu jamaa amesoma wapi? Chukua example ya wakina Peter. Alipokuwa anaongea wanasema,
Watu
Niende shule.
walienda shule gani? Because they have been in Christ. So today we have to read from the word of God so that we have a clear mind.
Alafu tena the book of Acts, sijui Acts of Apostles, sijui ni quote ni gani, wanasema you guard all the avenues of the soul. And reading is one of the avenues that will feed your mind.
Your mind.
So whatever you read can either develop your mind or destroy your mind.
Your mind.
Sasa hapo kama Wakristo, ujue unasoma nini.
So it means that when we read the word of God, it develops our mind with the...
Spiritual matters.
Sasa tumia hizi vitu alafu na chakula. Kula chakula mbaya mbaya will weaken your mind. Anatumia hizo vitu.
Okay. What is another name given to Jesus Christ? John 1 verse 1 to 3 and verse 14.
Inasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. 14. Naye neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
So what is the other name given to Jesus Christ? The word, name kwa Kiswahili. Madam Lebu, tusomee hiyo note ya namba 11.
We are to feed upon Christ, the living bread from heaven. Our souls are to thirst. Our souls are to thirsty for the waters of salvation, and we are to study the scriptures and practice the truths they teach in our daily life. Those who do this will reveal the fact that they are feasting upon the bread of life, eating the flesh of the Son of God and drinking daily of the waters of salvation. If we closely study the word of Christ and take heed to his lessons, we shall feed upon his flesh. For the word become flesh and dwelt among us. Christ says, "The words that I speak unto you, they are spirit and they are life." John 6:63, The Youth's Instructor, June 27, 1895.
So the words that I speak unto you, they are spirit and they are life. That's the Christ sayings. Any addition?
Watu wengi wanakuwa contented wakishakula, wanasemaga ni mkate, ile mkate ya sao ndio the bread of the flesh of the Son of God, si hivyo? Sasa wakishakula hiyo Pasaka, sasa wameridhika tu hiyo, sasa wamekula. Mtu anaambiwa tukule neno la Mungu. Tunajiandaa tunapoenda kukula ile ingine, lakini ikikuja kwa the real neno, the flesh,
We are out.
we are not bothered.
Hata tujiandae vile tunajiandaa.
Na wakati mara mingi nikiongeza kidogo, mara mingi wakati tunaenda kushiriki katika Pasaka ile bread, si ni kweli? Unapata wengi wetu wanafanya matayarisho, mtu anajiprepare ili anapochukua ule mkate na ule damu, unaona, anakuwa lakini anajiweka katika ile utakatifu ambayo amekamilika. Lakini hiyo sio bread ile tumeambiwa hapa, si ni kweli? Ile bread tunaongea hapa ni ile neno. Yesu anasema mimi ndimi mkate, si ni kweli? Sasa when we are partaking of the bread, which should be, it should be our daily, si ni kweli? Tunastahili kuichukua daily. Sasa tuzingatie, Matayarisho ile tunafanya tukichukua Pasaka na tuiweke wakati tunachukua hii ya daily ambayo ni the bread ya Yesu mwenyewe. The word, when we start the word, let us have that in mind, the preparation that we are making to partake of the sacrament. Then let us have the same when studying the word.
Oh, when talking about that preparation, I think all of us have witnessed during that time of partaking the Lord's table, you will notice that everyone is patient.
Yes.
Everyone is patient. There's no question. However long it will take, everyone is patient. And everyone is quiet and keen. They feel that they are being justified by taking the literal bread. This is the moment they were waiting for a whole quarter to come at that point so that they feel that tumesamehewa kwa kukula hii mkate. So if we can take the same to the real word, okay, when you look at the sanctuary, we have the word. What is the word in the sanctuary? The table of shewbread. It is there. So when we are taking this, let us take all the preparations, everything that we do, not necessarily the preparation, but whatever it takes when you are there, the moment that we are seated there, we are always humble, aren't we? Very humble. We always flash back whatever we did wrong, eh? We want to correct.